Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Sima, karibu sana kwenye chaneli yangu ya YouTube, na kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo haya na mafundisho pindi ninapoyaweka hapa. Hongera sana kwa siku ya nne ya kufunga na kuomba. Hakika umefanya uamuzi ulio bora, hata leo siku ya nne bado unaendelea na unaona iko haja ya kuendelea kufunga na kuomba mpaka siku ya saba. Kufunga na kuomba ni kwa watu ambao ni wakomavu kiroho, ambao wanafahamu ya kwamba kuna mambo hayawezi kutokea ila isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Na leo siku ya nne tunaombea uaminifu kwenye ndoa. Uaminifu kwenye ndoa yako. Huu ni mwongozo kwa ajili ya wanandoa. Naona na ule mwongozo mwingine tunaendelea watu wote, lakini hapa ilikuwa ni maalum kwa ajili ya wanandoa. Uaminifu kwenye ndoa. Uaminifu kwenye ndoa imekuwa ni changamoto sana, na ndoa nyingi zina maumivu ya kusalitiana. Hivyo eneo hili ni muhimu sana kwa ajili ya kuombea ndoa yako. Adui akiona una ndoa yenye ndoa nzuri, basi hutafuta mwanya wa kuharibu ndoa yako, na siku zote hutafuta palipo na udhaifu. Akiona mwanaume ni mdhaifu, basi atamtumia vivyo hivyo. Akiona mwanamke ni mdhaifu, atamtumia hivyo. Tunaomba kinyume na hii roho katika jina la Yesu. Hata kama kwenye ndoa yako hakuna hii shida, wewe muombee kama maombi ya akiba kwake. Tunamuombea aweze kupata, awe na roho ya uaminifu, roho ya kusaliti isiwe ndani yake. Maana yake tunaomba maombi haya kwa ajili ya wenza wetu kwamba wabaki na sisi tu bila kutuchanganya na watu wengine wale. Kwa hiyo maombi yako yatakuwa ni najua wapo watu ambao wanapitia maumivu, wenza wao sio waaminifu, hawajatulia, basi maombi haya ni muhimu sana kwako. Kwa hiyo tutaomba kwa mwongozo huu kwamba kuondoa shauku ya mwenza wako kutoka nje ya ndoa kwa kuomba na kukiri maombi haya. Ukisoma Wimbo Ulio Bora 7 mstari wa kwanza anasema, mimi ni wake mpendwa wangu na shauku yake ni juu yangu. Shauku ya mume wako itakuwa juu yako wewe mke wake. Shauku ya mke wako itakuwa juu yako wewe mume wake. Unaona? Kwa hiyo hakuna, yani kibibilia ni kwamba mwanaume atakuwa na shauku na yule mke wake na mke wake atakuwa na shauku kwa mume wake. Kwa hiyo hii hali ya kutaka kutoka nje ya ndoa, kutokuwa mwaminifu, ni roho ya usaliti, roho isiyokuwa ya uaminifu, ambayo ni roho ya shetani kabisa. Unaona? Kwa hiyo unayo mamlaka ndani yako ya kuondoa shauku ya mwenza wako kwenda nje ya ndoa kwa michepuko na kuirejesha kwako mwenza wa ndoa, maana imeandikwa kuwa shauku yake itakuwa juu yako. Kwa hiyo mwambie Mungu na kiri kwa ushindi kuwa mume wangu, unaweza kumtaja kwa majina yake, kwamba mume wangu, jina lake, hautakuwa na shauku na mwanamke yeyote nje ya ndoa tofauti na mimi mke wako. Mume wangu David Sima, hautakuwa na shauku na mwanamke mwingine yeyote nje ya ndoa tofauti na mimi. Maanake maombi hayo anaomba mke. Na mwanaume anasema mke wangu, labda mke wangu Happiness David Sima, hautakuwa na shauku na mwanaume yeyote nje ya ndoa tofauti na mimi mume wako. Unaona? Kwa hiyo unaweza kufanya tendo la imani zaidi kwa kuchukua nguo yake moja, mfano shati kwa mwanaume na gauni lake kwa mwanamke, na kulitamkia maneno hayo kwa imani zaidi, au ukitamkia picha yake kama huwa mna utaratibu wa kuomba pamoja, yani huwa mnaomba pamoja, unaweza kumwombea yeye mwenyewe moja kwa moja. Hawezi kukuona kwamba wewe ni mtu gani, kwamba humuamini au vipi, lakini mtu ambaye anafahamu nguvu ya maombi ya kufunga na kuomba Hawezi kukuzuia wewe kumwombea, bali atakubali tu umuombee. Kwa hiyo muombee, mwambie mke wangu, mume wangu, leo nina maombi kwa ajili yako. Muombee maombi hayo. Muombee asipate vishawishi juu ya mwili wake kwingine, kwamba shauku na matamanio yote yawe juu yako wewe mwenza wake. Kiri na muombee mwenza wako kukosa amani anapokwenda kwa mchepuko au anapowasiliana naye au anapotaka kufanya usaliti wowote, akose amani kabisa, na hiyo inawezekana kabisa. Unaona eh? Yes, katika ulimwengu wa kiroho maneno tunayotamka yana nguvu sana, hasa wewe uliye na mamlaka ya Yesu ndani yako. Hivyo kiri maneno hayo na muombee mwenza wako, yaani akienda tu kwa mchepuko akose amani, yaani asikae aondoke tu, yaani wavurugane tu na arudi kwako mwenza halali kwako. Hiyo inawezekana kabisa. Nguvu ya maombi inatenda kazi. Akienda huko akose kabisa amani ya kuwasiliana naye, na kila akitaka kufanya hivyo akose amani. Muombee na kiri haya maneno kwa kinywa chako ukiwa unaomba. Wakati unaomba, usisahau kuendelea kuifanya nyumba yako kuwa sehemu salama ya yeye kukimbilia, yaani kuijaza nyumba yako kwa upendo. Muonyeshe mwenza wako upendo wa dhati hata kama anakukosea, na wakati huo huo ukiendelea na maombi. Kumbuka, unapaswa kuonyesha upendo wa Kristo ndani yako kila siku. Anapokukosea, msamehe na endelea kumwombea. Wakati unaendelea kuomba, usiache kupendeza na kuvutia nyakati zote. Kumbuka wewe ni wa muhimu kwa mwenzako, lazima uvutie kwake siku zote. Naona eh? Kwa tutaangalia kuna maombi maalum nimeyaandaa kwa ajili ya mwenza ambaye si mwaminifu katika ndoa. Unafahamu kabisa mwenza wako si mwaminifu katika ndoa. Kwa hiyo utafuata mwongozo huu. Na jambo la kwanza, muombe Mungu akufanye mtu mpya. Akupe kuwa na mtazamo chanya na kuifanya ndoa kuwa mpya kwa mwenza wako. Mungu akupe kumtazama kwa jicho jipya, mwonekano mpya, upendo mpya na kibali kipya. Muombe Mungu ampe, muombe Mungu ampe mwenza, muombe Mungu akupe mwenza mpya. Yaani ampe mwenza mpya. Muombe Mungu ampe huyo mwenzako mwenza mpya, na iwe ni wewe. Epuka kumwazia mabaya mwenza wako. Kila siku mfanyie vitu vizuri na mpende yeye siku zote. Kwa hiyo mwambie Mungu, nitengeneze niwe mpya. Anaponiona basi avutiwe na mimi. Hiyo roho ya tamaa ipate kuondoka. Muombe Mungu, hakuna jambo ambalo linashindikana mbele za Mungu. Na jambo la pili, muombe apate kujua namna gani ya kupenda wewe kila siku. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa na wanakuwa hawana maarifa sahihi ya namna ya kuwapenda wenza wao. Mtu yupo kwenye ndoa na bado anaamini kuwa anaweza kuwa na mtu mwingine nje ni kawaida, kumbe ni dhambi na haifai. Hivyo muombee mwenza wako apate maarifa sahihi, macho yake ya rohoni yafunguliwe, aweze kujua namna gani ya kupenda, upendo wa agape, upendo usiokuwa na sababu, akupende wewe. Yaani afahamu, wengine hawajui kupenda vizuri, wamekuwa kwenye makabila ambayo hayaamini katika upendo wa dhati. Kwa hiyo unapokutana naye, msaidie, mfundishe na mwelimishe, usichoke kumwambia mara kwa mara. Kwa hiyo muombee neema ya kumpokea Yesu kwenye maisha yake. Kumbuka tayari upo naye kwenye ndoa na huenda hiyo hali ni mpya au ulishaona zamani. Haijalishi hivyo, ila mtu yeyote ambaye sio mwaminifu kwenye ndoa, maana yake hofu ya Mungu imeondoka ndani yake. Kama imeondoka, maana yake huyo hana Yesu ndani yake. Hivyo unapaswa kumwombea neema hii juu ya maisha yake ili aweze kubadilishwa na wewe mwenyewe. Unapaswa Kuwa mfano wa kweli, kumwonyesha njia ya kweli kwa kumwalika na kumvuta kwa Yesu. Jambo la nne, muombe Mungu akusaidie wewe kujijali na ubaki ukivutia kwake. Ni vizuri mwanamke kutambua kuwa hata kama utaolewa, unapaswa kuendelea kupendeza na kuvutia kama mwanzoni tu kabla hujaolewa. Vivyo hivyo na kwa mwanaume, muombe Mungu akupe kibali kwa mume wako, asikuchoke pale kila siku akuone mpya. Vivyo hivyo mwanaume, muombe Mungu akupe kibali kwa mwanamke, kila siku akuone ni mpya, asikuchoke. Kisoma Esther 2:17, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Kwa hiyo yani isiwepo hali yoyote ya mazoea, bali kila siku akikuona aweze kuvutiwa na wewe, akuone wewe ndio wa kwake. Mazoea yanapokuwa ni mengi yanafanya mtu anashindwa kukuheshimu. Kwa hiyo licha ya kwamba atakuzoea, lakini upendo ubaki pale pale bila kuathirika. Na jambo la mwisho, muombe Mungu akusaidie utambue namna ya kumwombea mwenza wako, na hii iwe lugha yako ya upendo kwake. Upendo unapokufa, utengeneze upendo upya ndani ya maombi. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya kuombea uaminifu, pamoja kuwaombea hata wale ambao sio waaminifu kwenye ndoa, ili Mungu aweze kuwasaidia. Mungu, asante kwa saa hii njema na muda mzuri. Ninakushukuru kwa fadhili zako na nguvu zako na uweza wako. Asante kwa siku ya leo tena, Mungu wa mbinguni, siku ya nne ya kufunga na kuomba. Ninakuja mbele zako Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, ninamwombea Mungu huyu mwenza ambaye amekuwa si mwaminifu kwenye ndoa. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, kwa majina yake Mungu wa mbinguni, namkabidhi mikononi mwako. Mungu wa mbinguni, naondoa hiyo roho isiyokuwa na uaminifu ipate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho yote inayomsukuma, tamaa yote inayomsukuma ipate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakemea hiyo roho ya tamaa. Mungu, mpe kutosheka na mwenza wake, mpe kutosheka na mwenza wake. Hiyo ni roho ya tamaa, roho ya tamaa ipate kufa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya tamaa ipate kushindwa katika jina la Yesu. Roho ya tamaa ipate kushindwa katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, ninawaombea Mungu neema yako Kristo, wakujue wewe Yesu. Mungu tunamuombea Mungu wa mbinguni, hiyo roho Mungu wa mbinguni ipate kuondoka, akujue wewe Yesu, akujaze wewe Yesu. Mungu wa mbinguni msaidie, Mungu wa mbinguni mtangulie, Mungu wa mbinguni mpiganie, muepushe na roho chafu, muepushe na roho ya kuchepuka, roho ya kutoka kwenda nje ya ndoa, muepushe nayo. Mungu, naomba uaminifu utawale kwenye ndoa ya huyu mtu anayenisikiliza. Uaminifu utawale, uaminifu utawale, uaminifu utawale katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, ninatamka Mungu, roho ya uaminifu ikatawale, roho ya uaminifu ikatawale katika jina la Yesu. Kila hila za shetani, kila ngome za giza ninaharibu kwa jina la Yesu. Kila kazi za adui ibilisi shetani juu ya ndoa ya huyu mtu anayenisikiliza naharibu kwa jina la Yesu. Hiyo mipango wa adui kuharibu hiyo ndoa nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni mtangulie, Mungu wa mbinguni mpiganie. Mungu anapomuona aweze kumuona ni mpya, aweze kuvutiwa na yeye katika jina la Yesu. Mpe kibali kwa mwenza wake, mpe kibali kwa mwenza wake, mpe kibali kwa mwenza wake, mpe kibali kwa mwenza wake katika jina la Yesu. Mpe kibali kwa mume wake, mpe kibali kwa mke wake, kila akimuona aweze kuvutiwa naye katika jina la Yesu. Mpe kibali, mpe kibali, msaidie Baba, mpe kibali, mpe kibali, kibali kirejee, kibali kirejee, kirejee, kila akimuona amuone ni mpya katika jina la Yesu. Hiyo roho ya tamaa na hiyo ndoa ndani yake ipate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu msaidie huyu.
Mtu tazama mwenza wake amekuwa si mwaminifu. Mungu msaidie, rejesha amani kwenye ndoa yake, rejesha amani kwenye ndoa yake. Yatosha miaka ambayo ndoa imekuwa haina amani, yatosha hiyo miaka. Mungu mpe amani, Mungu mpe amani, Mungu mpe amani, muwezeshe, mpe amani, muwezeshe, mpe amani katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni msaidie, Mungu wa mbinguni msaidie, na muombea huyo mwenza wake. Tazama hajakupokea wewe Yesu. Mungu wa mbinguni namuombea neema yako Mungu wa wokovu ikamfikie, ikamfikie, ikamfikie. Tazama amekuwa akifanya vitu vingine, amekuwa akitenda mambo mengine mabaya. Tunafahamu ya kwamba ni kwa sababu hana Yesu ndani yake. Mungu wa mbinguni msaidie, Mungu wa mbinguni mtangulie, Mungu wa mbinguni mpiganie. Neema ikashuke, neema ya kumpokea Yesu ikashuke kwake Mungu wa mbinguni. Roho chafu ziweze kuondoka, roho za ulevi, roho za uasherati, roho za uzinzi zipate kushindwa kwa jina la Yesu. Neema ya wokovu ikamshukie, neema ya wokovu ikamshukie. Mtazame ndugu anayenisikiliza. Mungu kaponye, kaponye ndoa yake, kaponye ndoa yake, kaponye ndoa yake, kaponye ndoa yake kwenye eneo la uaminifu. Mungu kamsaidie, Mungu kamsaidie, Mungu kamsaidie, Mungu kamsaidie katika jina la Yesu. Mungu kamsaidie, Mungu kamsaidie katika jina la Yesu. Tunakataa kila ila za shetani, kila uharibifu, tunaharibu kila kazi za adui ibilisi shetani kwa jina la Yesu. Tazama Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, wengine wamewekewa huko dawa nje, walipotoka wamewekewa huko dawa nje. Inavunja na kuharibu hizo kazi za hiyo dawa katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, wape uaminifu, wape kuwapenda wenza wao, wape kuwapenda wenza wao. Mungu, nakataa roho Mungu isiyokuwa ya uaminifu, na ikemea kwa jina la Yesu, na ikemea kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni wasaidie, Mungu wa mbinguni watangulie, Mungu wa mbinguni wapiganie, Mungu wa mbinguni wawezeshe katika jina la Yesu. Nasema ni asante kwa fadhili zako, nasema ni asante kwa nguvu zako. Mungu wa mbinguni wasaidie, Mungu wa mbinguni, Mungu mfanye Mungu wa mbinguni aendelee kuvutia kwake, anapomuona muone ni mpya katika jina la Yesu. Roho ya tamaa na iamuru ipate kuondoka na kumwachia sasa kwa jina la Yesu. Rejesha amani, rejesha amani, na rejesha amani kwenye hiyo ndoa, na rejesha upendo kwenye hiyo ndoa, na rejesha amani kwenye hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni wasaidie, amani yako Kristo iweze kurejea, amani yako Kristo iweze kurejea, amani yako Kristo iweze kurejea kwa watu hawa, waendelee kupendana, waendelee kupendana, waendelee kushibana siku zote Mungu, hata wakazeeke pamoja. Roho ya kutengana, roho ya talaka na ikemea kwa jina la Yesu, hawatatengana. Mungu utawasaidia, Mungu utawawezesha, na haribu kila kazi na ibilisi shetani zilizotumwa kuharibu hiyo ndoa kwa jina la Yesu, hazina nafasi. Mungu wasaidie, Mungu atangulie, wape kupendana, wape kupendana, wapendane siku zote katika jina la Yesu. Kila uharibifu, kila ila shetani hazina nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu naachilia amani, naachilia upendo, naachilia mshikamano. Mungu wasaidie, Mungu watangulie, Mungu wapiganie, Mungu wawezeshe na uwasaidie katika yote, na kwenda kinyume na kila mpango wa adui hautafanikiwa. Mungu wasaidie, Mungu wapiganie, wajaze na upendo wako Kristo. Zaidi ya yote Mungu, wajaze na upendo wako Kristo. Mungu wasaidie, Mungu watangulie, Mungu wapiganie, wawezeshe katika yote, wajaze na amani, wajaze na upendo. Tunakataa roho za kuachana kwa jina la Yesu. Hawataachana, watadumu pamoja, hawataachana, watadumu pamoja. Wape nguvu ya kudumu pamoja, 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 wape hiyo neema ya kudumu pamoja, wape hiyo neema ya kudumu pamoja katika jina la Yesu. Mungu nawaombea, wasaidie, watangulie, Wapiganie na uwawezeshe katika yote. Neema yako Yesu Kristo ikatawale, ikatamalaki juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Mungu nasema ni asante, ninamkabidhi kila mmoja. Mungu wa mbinguni, uaminifu ukatawale kwenye hii ndoa kwa huyu mtu anayenisikiliza katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Kama umenisikiliza mpaka mwisho, basi komenti hapa YouTube kwamba Mungu utalinda ndoa yangu siku zote. Komenti hapo, Mungu utailinda ndoa yangu siku zote. Amen.